Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTV, ni 2024, mwaka fulani hivi mpya na umekuja na mambo mengi sana. Watu wanaingia kwenye ndoa, wengine wanaachika, mambo ni mengi. Tuko na Ndaro Kijeshi Kofia, mambo vipi?
Shwari.
Leo sijakiona kofia kabisa au kwa sababu ya
Mambo ya suna kidogo, si unajua? Mambo ya ndoa kidogo lazima tutokee kama mamlaka anavyotaka ya.
Kabisa. Jambo kubwa sana mmekuja kumsapoti mwenzenu kwa wingi. Hii ina maana gani kwenye tasnia ya comedy?
Tasema ni tasnia ya ucheshi.
Yes.
Ucheshi umetokana na neno furaha. Kwa hiyo kwenye furaha ndo kwenye amani. Yeah, na sehemu yenyewe na furaha ndo sehemu ambayo hata Mungu anakaa. Kwa hiyo inaashiria kwamba ni comedian tunaishi kwa upendo, tunapendana, kila jambo, kila mtu kiwa jambo lako watu wanakusupport kwa wingi zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unasupport jambo la mwenzako unajua kesho kutwa nitakuwa na jambo langu na mimi atanisupport pia, yeah.
Nimefurahi kwa sababu nimeona hand, yani kwa ukubwa, yani nimekuja kwa wingi sana. Na nataka nijue kipindi Kago anasema anaoa, comment nyingi zilikuwa ni uongo, uongo, uongo nani. Nataka nijue ni kwamba Kago haaminiki ama vijana wengi hawaaminiki kuingia kwenye ndoa?
Changamoto ya watu ambao wanafanya tasnia ya comedy kama hii hapa huwa ni ngumu sana watu kuwaamini kama kila kitu wanachokiongea kina userious ndani yake. Wana act kila kitu wanachokifanya wewe ni jokes yani. Yes, yani hata ikitokea comedian umefariki, kuna watu wanaweza siamini kabisa yani. Ah, mpuzi hajafa huyu.
Anatengeneza kiki
Huyu muongo anadanganya, kumbe mtu umeshavuta. Kwa hiyo Kago kichomwathi ni kwa sababu ni comedian na watu washamzoea ni mtu wa jokes. Kwa hiyo akajua anachokiongea ni kitu ambacho hakiwezekani. Na wanaamini watu kwamba comedian hatuwezi kuoa, hatuwezi kupata wake kwa sababu tunatoa masiara. Ila kiuhalisia nje na comedy watu wako serious na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kijana wetu ameona mwezi Ramadhani unafika huu hapa, kwa nini kupambana ma UTI manini? Kama avute jiko akaenda ndani bana. Yeah.
kabisa. Neno ambalo unaweza kumwambia ili tuachane na Kago, neno gani ambalo unamsihi kwamba bana unaingia kwenye ndoa sasa hivi, acha hichi na hichi na hichi na hichi?
Yes, kama Kago ameoa bila kujazwa ni kutoka akilini mwake.
Unahisi kwamba kuna uwezekano alijazwa pia?
Kago kujazwa lazima, yeye atakuwa amejazwa.
Sio kwa akili zake
Yeah, Kago sio akili zake kuoa kwa sababu mimi na uhakika. Ukuta alikuwa na yule mpenzi wake, akamwambia mimi hatufanyi chochote mpaka ndoa, akatangaza ndoa.
kwamba ndoa isiyo shida
Mimi sifanyi chochote mpaka ndoa, akatangaza ndoa. Na yule mwanamke awe makini sana kwa sababu Kago sio kumwamini pia vile vile. Muda wote lolote linaweza likatokea. Naomba hela kuna nini bado hujasema. Unakuwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo kama Kago hajajazwa ni kutoka akilini mwake, Mungu amsaidie kwenye maisha yake ya ndoa. Japo najua raha zitakuwa chache kuliko changamoto. Changamoto zitakuwa nyingi, penzi la comedian unalijua. Yes, masiala yatakuwa mengi, ila sisi tunamwombea asije akatokea hayo. Ya akaishi vizuri na mke wake kabisa.
kabisa. Jambo kubwa sana. Wewe kwa sasa hivi ukimzungumza Ndaro ni mtu ambaye yuko serious sana kwa maana ya YouTube. Yaani umekuwa ukicreate sana, unapambana na nini. Nataka nijue hii kwa nini imekuwa hivi kwa haswa huu mwaka ambao ulikuwa unaelekea mwishoni mwishoni, nimeona ukifanya kazi sana. Hii imesababishwa na nini?
Nafanya kazi kwa sababu mimi napenda kazi. Yaani napenda kazi, alafu napenda kufanya kazi kulingana na kitu ambacho mimi nakiishi. Mimi napenda sana kuishi kwenye maisha ya content, vitu kama hivyo. Kwa hiyo napopata muda wa kufanya kazi, lazima ni watu wengine wanashangaza wanahitaji kazi kwa urefu zaidi. Kwa hiyo nikaona sehemu pekee ya kuwapa kazi kwa urefu zaidi ni YouTube. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa na serious kufanya kazi. Nikistop nisipofanya watu wananiuliza vipi nini? Kwa hiyo kwa nini kusumbuana na watu wananiuliza? Niko hapa kazi tu. Yeah, wa enjoy wenyewe.
Kabisa. Kitu kingine pia ambacho kimekuwa kama mmemechi wewe na Steve Mweusi mmekuwa mkitupa kazi back to back back to back. Nataka nijue kwamba Steve kwanza mlianzaje kuwa washikaji? Unajua kuna hiyo lazima kuna mwanzo.
Steve alikuwa anakuja cheka tu, akanichekiga akaniambia mwanangu vipi hatuwezi tukawa tunaua. Kwa hiyo nikawa nakuja naua. Yaani ilitokea tushikaji kivyo kwenye kazi kwa sababu wote tunafuata tasnia moja. Mimi nilikuwa nafanya stand up comedy, yeye anafanya hizo comedy za YouTube. Akanitafutaga akaniambia mwanangu njoo tufanye kitu basi. Tukawa tunapiga piga pale. Ikaendelea, mimi nikaona na account yangu yeye na account yake, huko anapiga huko unaposti kwako, yeye anapiga anaposti kwake hivyo hivyo. Lakini watu ikatokea wakaipenda sana ile bondi. Kwa hiyo kaona haina haja ya kuwanyima kitu wanachokitaka.
Acha tuwapeleke. Na limekuwa jambo kubwa sana.
Yeah. Kabisa, wamelipokea kwa ukubwa.
Kabisa. Kabisa. Nataka tuzungumze hapa. Nadhani kama siku mbili tatu zimepita walikuwa wanarushiana maneno na Ikramu. Amini huenda ilikuwa tension na vitu Kama hivyo. Lakini wewe kwako, tension za namna ile, kuna kitu kinaongeza kwenye tasnia yenu?
Wale walikuwa wanatibuana tu, ilikuwa sio serious. Wale ni masia wanataniana, si comedian hao. Walikuwa na game lao wanaenda kucheza sijui TikTok live ile. Kwa hiyo hawakuwa serious. Na mimi siamini kwenye kiki, mimi naamini kwenye kazi. Kwa hiyo watu wakaanza kurushiana maneno. Mnaweza mkasumbuka bure mkarushiana maneno afu watu wasitake serious, wakapotezea. Kwa hiyo kama amepoteza muda bure. Kwa hiyo sioni kama anatija sana kwenye tasnia.
Hivi umefikiria kumshauri labda Steve atoke Buza amie labda Sinza, Masaki au wapi, kwa sababu imekuwa ni kama fimbo ya kumchapia vile, ni mwanao.
Nishamshauri sana amegoma. Nishamshauri sana kuhusu kutoka Buza. Nishamwambia sana lakini kagoma. Anapenda sana maisha ya Buza.
Unaishi kwa nini?
Kwa sababu kwa nahisi kwa sababu vitu kwanza ni cheap, yani kuanzia kwenye mahusiano mpaka vinywaji, vyakula, ni kila kitu ni cheap. Kule nahisi hata petroli haifiki 3000.
Wewe.
Buza petroli nahisi ni 1500 lita. Serious.
Wewe ashagopa maisha kutoka.
Ni mkoani, Buza ni mkoani, yani maisha ni cheap sana. Kwa hiyo ndio maana amegoma kabisa kutoka.
Kwa maana ya brandi unaona nini yani?
Nani?
Kwa maana ya brand kwamba kuna inashusha brand
Ukabuza? Haishushi brandi. Kikubwa nakaa kwako na fresh tu, haina shida. Sana usafiri. Ya, kwa hiyo haina changamoto.
kwa eneo.
Sasa mimi kwa mshauri aje huku ili awe karibu na sisi kidogo, unajua ile. Lakini kagoma kata kata hawezi kuhama.
Safi sana. Tuzungumze kwa mwaka ulioisha, kwa maana 2023. Nataka uniambie wewe, kwa mtu ambaye unahisi kwamba ni comedian ila analiutendea haki ile 100% kwamba bana huyu tunataka tumpe maua yake, ni nani?
Ukinitoa mimi au?
Nikikutoa wewe.
Ukamtoa na Steve?
Tumweke Steve, yani tukutoe wewe tu ambaye ndo tunafanya interview.
Nikisema kwa mtu aliyotendea haki, Steve ameutendea haki kwa sababu ni mtu ambaye unaona ndio comedy na ametoa hadi wimbo hit ya dunia ile. Kautendea haki. Kwa hiyo ni wimbo ambao mpaka watoto wamewimba, yani ni wimbo ambao umeenda. Ni comedian amehit kwenye music. Ya, kwa hiyo unaona aliutendea haki sana, kafanya kazi kubwa sana.
Kwa mwaka mzuri sana.
Ya, kuna kina Clam wamefanya kitu kizuri sana, wametendea vizuri ule mwaka haki. Kuna Kago, bwana harusi. Kwa hiyo naweza kusema ni comedian wengi sana. Kifupi huu mwaka ulikuwa ni wa content creators.
Kabisa. Ndio waliouteka. Tuzungumze kwako wewe, hawa wawili. Kuna Kicheche wamekuwa wamekishindanishwa sana na Ikram. Kwako wewe kabisa, bila upendeleo, bila nini, kwamba huyu kwangu ndo best.
Kati ya Clam na Kicheche? Clam mimi naweza kusema best kwa sababu anafanya vitu watu wanaviona, wanavisupport, wanavipokea kwa ukubwa sana. Kicheche ni best lakini Clam ni best zaidi.
Kwako wewe.
Yeah.
Safi sana. Tuzungumze, turudi kwenye mambo mengine ya kijamii. Tumekuwa tukiona vitu vina trend sana. Kuna swala la Harmonize na DJ wake lina trend sana. Kwako wewe, wewe una uelewa mpana, unafanya tu hii sasa serious. Kwako wewe, kama ni kweli kwamba Harmonize alimchukua Posh Queen huku akijua kwamba ni demu wa DJ7, kwako wewe kwenye hii una nini cha kwanza ni kitu kizuri
Kama Harmonize alimchukua Posh Queen na ni demo DJ7 sijui. Hamna shida, yani ndio mimi nasema yani ukitafuta mpenzi ukaona ueleweki, chukua hata rafiki yako. Yani kikubwa.
sio tabu.
Yani sio tabu swala kuchukua mpenzi wa mwingine. Mimi sioni kama kuna shida.
Lakini si wale wana washikaji kama wewe na Steve,
Hata kama yani kikubwa tu ni makubaliano yametokea akawepo. Unachukua tu unaishi naye kwa sababu wanawake wapo tu. Wewe ukiona mwanamke ukiona anazingua, jaribu rafiki yako. Akikubali ishi naye.
Wenda ndo alikuwa wako.
Yani kwa sababu kuna maisha unakuta unamng'ang'ania mwanamke, kumbe wewe mwanamke wako anaye rafiki yako. Yani mwanamke ambaye anatakiwa wewe ndio uwe naye, tayari ashaolewa na rafiki yako. Kwa hiyo vamia mahusiano yake, vuruga, huenda ndio mke wako yule hujui.
Chomoe kule.
Yeah, kwa hata mimi binafsi mimi hata rafiki zangu yani madem zao. Naweza kawa na demu wangu, kesho najaribu demu wa rafiki yangu akikubali na date naye. Nikitoka hapo najaribu demu wa bosi wangu akikubali na date naye. Yani umo umo, yani huwezi jua mke wako yuko na date na nani kwa sababu mpaka sasa hivi hamna mwanamke aliye single. Mpenzi wako wewe yuko na date na mtu huko sasa hivi. Kwa hiyo ili umpate yule mpenzi wako, ingilia mahusiano ya watu. Kwa hiyo ndo kama hivyo ya. Ndo hivyo ndo mimi nafanyaga hivyo. Mimi mademu rafiki zangu natongoza, najaribu, yani kuna mpaka nitakapompata wa kuendana naye. Ya, na sijui demu wangu ni demu wa nani kwa sasa hivi.
Hujui. Lakini pia wewe sio mtu wa kushoma mahusiano yako. Hii ni kwa nini kwako?
Sipendi tu kwa sababu unajua watu wanapenda sana kukomoa. Unajua Unajua unaweza ukawa na mwanamke wako mnapendana vizuri kabisa, yani anakupenda, unampenda, mnapendana. Siku namtangaza tu na wengine wanaanza kumpenda pia. Kwa hiyo ndo naanza, kumbe ndo demu Ndaro, acha tumkomole dogo. Sasa jifanyaje ni mchekeshaji, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuepusha mambo mengi, tembea kimya. Alafu pia kingine kutangaza wanawake, unajinyima riziki wanawake wengine. Huwezi jua, kama nilivyokuambia, hujui mwanamke wako yuko wapi sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukamtangaza huyu kumbe sio mke wako. Mke wako yuko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nenda kimya kimya mpaka mtakapompata. Kama Kago hapa amefunga ndoa, ndo nimeamini huyu ndo mke wake. Ila kama alikuwa hajafunga ndoa ningeamini bado mke wake yuko kwa mtu mwingine huko. Yeah.
Sawa sana, tuzungumze hili kwamba ningetaka nikuulize jambo moja. Nilikuwa nafanya ana Leonardo alisema alipewa milioni 10, lakini kuna namna kama zilimpa mawenge. Kwako wewe uliwahi kupata gari kama sikosei? Ni bora ungepata hela au bora ulipata gari? Kwa
Mimi bwana nipata gari tu kwa sababu imenisaidia. Sababu hela napata. Kwa hiyo bwana nipata gari. Kwa hiyo zile hela ninazozipata kuliko kuhangaika kuanza kutafuta gari, sasa hivi nazitumia kwa mambo mengine. Kwa hiyo mimi bora nipata gari.
nataka tuzungumze, kuna namna ambavyo ustaa ukija unabadilisha tabia
Yeah, foreign.
na wewe kuna vitu vilichange
Vitu lazima vichange, yani kuna vitu kwa sababu hata kuna hata cycle uko nayo lazima utabadilika. Yeah, yani kuna sehemu ambazo uko unaenda utazibadilisha. Kuna moment ambazo uko unazipitia utazibadilisha. Mtu uko unapanda daladala itabidi upunguze kidogo au uache kabisa. Yeah, ulikuwa unaenda kwenye sehemu tu ovyo, unajua ile lazima utapunguza. Kuna vitu uko unajipostia tu bila kuangalia. Ukishapata kausaza unaangalia mimi nafuatiliwa na watu wengi afu watu wananiheshimu sana. Utapunguza, utaacha. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye ustaa lazima kuna vitu vingi vitakubadilisha.
kabisa. Swali gani ambalo mpenzi wako anapenda kukuuliza, lakini ni swali ambalo ulipendi kabisa, lakini ndo swali ambalo anapendaga kukuuliza muda mwingi?
Kuulizwa uko wapi?
Kwa fanya nini?
Yeah, sipendi. Yani sipendi sana.
Ndo swali anapendaga.
Yeah, sana.
Hivyo nahisi hakuamini
No, hata kama ananiamini, yani kuniuliza tu uko wapi, yani mimi naona kama ni mtu da. Mbona kama ananifuatilia maisha yangu hivi yani kwa nini uanze kujua? Wewe ulizo una shida gani? Alafu mimi ndo nitajua niko wapi. Sababu unajua mtu kujua uko wapi inatokana na mtu ana shida gani na wewe. Mtu anaweza kunipigia tu simu kaniambia, "Wewe uko wapi?" Kiukweli mimi mwenyewe hapo sijui niko wapi. Niambie bana uko wapi, nina hela yako hapa. Niko karibu na wewe. Ila ukiniambia uko wapi? Kuna kitu nataka niijie, niko mbali. Yaani kwa mimi niko wapi, jibu lake linatokana na wewe unataka nini kutoka kwangu. Yeah, kwa hiyo sipendagi sana mimi kuuliza uko wapi.
kabisa.
Ukitaka kuniuliza mimi uko wapi, niulize uko wapi afu ambatanisha kabisa na kitu unachotaka kuniuliza. Ili nijue niko wapi.
Wewe Marioo ni washikaji ambao mna roll pamoja sana. Alikuwa na show yake ya kufunga mwaka, sikukuona. Huenda ulikuwepo, watu walikuwa wengi, sikukuona. Kuna namna ambavyo mmetofautiana labda
Tumefanya?
Marioo, kuna namna ambavyo mmetofautiana, sikukuona kwenye show yake ya juu
Ama tofautiana na mara mwisho alinipigia simu kabisa ni mida kama saa mbili mbili hivi. Akaniambia, "Oh, njoo basi wewe mwomba tutokee hapa baadaye tuende kwenye show." Ila baadaye nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa naumwa kichizi yani. Kwa hiyo nilikuwa nimelala mpaka nimekuja kujisikia afadhali kesho yake kabisa. Kwa hiyo nikashindwa kutokea hata kwenye show kwa sababu nilikuwa naumwa sana.
kabisa. Lakini show yake ulitazama.
Nilitazama ya, ilikuwa noma sana.
Kwako wewe ilikuwa ni show ya namna gani?
Kali sana nini nifunga mwaka, inafaa kufungia mwaka. Sababu kuna show mtu anakuja kufungia mwaka, funa mbona inakufungulia mwaka hii? Ya kawaida au ni ya katikati ya mwaka. Ile show ina deserve kufunga mwaka yani. Show kali sana ya.
Mwaka umepinduka, umekuja na mambo mengine kabisa. Mashabiki zako wategemeni.
Wategemea mambo makubwa kwa sababu tumejipanga, kila mtu ameupania huu mwaka yani. Kila mtu anaamini huu mwaka ni wake. Nikiwepo hata mimi pia naamini huu mwaka ni wangu. Kwa hiyo wategemea mambo makubwa zaidi, content kibao zitakuja, mambo mengi, project, kusupport wasanii wengine wengine, vitu kama hivyo. Kikubwa tufike sehemu fulani. Yeah.
Kuna watu wanakutazama kwa namna ulivyoingia kwenye game, wanajiuliza Ndaro ametoka maisha gani? Unajua uliweza kwenda shule ukasoma na nini na nini, lakini wanajiuliza ni familia ya namna gani? Unajua kuna familia zinatofautiana. Kwa namna hiyo ni umetokea familia.
Uongo zambi, mimi familia inayotokea sio ya kinyonge sana. Yaani at least Mungu ana bless.
Yaani sio kwamba hicho unachokipata lazima nyumbani wanakitolea macho yani.
Mimi nyumbani sijawahi kutuma hata 100. Yaani uweze mimi mpaka sasa hivi mimi napata hela lakini bado mzee wangu ananitumiaga hela. Ah, nipa hela. Na juzi alikuwa da hapa, kafika tu hapa da ananiambia sitaki mimi kulishwa na wewe kufanya chochote, kila kitu nasimamia mimi. Mimi bado ni mzazi, mimi bado ni mzazi na bado nina nguvu. Kwa hiyo ni naweza kusema ni mzee wangu alijipataga, yani sio kinyonge. Yaani familia ambayo nikirudi nyumbani sipandi daladala, sipandi bodaboda, natumia gari. Yeah.
Kwa bado ni maisha poa.
Yeah.
Lakini watu wanajiuliza kwa namna ambavyo comedy ilikuwa inachukuliwa kwa kipindi hicho, si kazi ambayo Ingependezwa mtoto kama wewe ambao unasema sio maisha kinyonge sana kama wewe kufanya. Kwa nini wewe uliamua kwamba hivyo vyote sio vya kwangu, nataka kufanya hivi?
Mimi napenda sanaa, yani toka mdogo mimi napenda sanaa. Yani napenda yani ustar, yani toka zamani, toka nikiwa mdogo nikasema mimi lazima niwe star. Nimeenda shule, nafikiri nilikuwa nasoma shule ya msingi. Shule nzima ilikuwa inanijua. Yaani kwa mtundu mtundu vitu kibao yani. Nikaenda sekondari nikawa msanii kabisa wa kuimba.
Ah, kumbe na wewe umetokea kwenye muziki.
Nikawa na chana chana za shule shule hizo.
Nataka nijue ugumu wa kuimba na hizi comedy, ugumu kwa tofauti labda.
Mimi nilikuwa sijui ugumu kwa sababu mimi nilikuwa siimbi serious kwamba eti naimba eti kwamba natafuta tobo. Mimi nilikuwa napenda kusherehesha tu, unajua ile shule.
Watu wafurahi.
Kwa hiyo hata nimemaliza sekondari, nimemaliza ya sio cover, nilikuwa nachana.
Cover hizi unafanya za kwako, unaandika
Naandika kabisa. Nimemaliza form 4 mimi shule pale ni star kabisa. Nikatoka hapo nikaenda chuo, nimefika chuo na nikawa star pia chuo. Waliosoma na mimi chuo wanajua. Ya, na waliosoma na mimi sekondari wananijua. Mimi hamna sehemu ambayo nimeishi nisiwe star ile eneo. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto ya star toka nikiwa mdogo. Yeah. Kwa hiyo ndio maana nikiongoza nikasema lazima nitatafuta engo ya kuwa star. Nisingekuwa star kwenye education. Never. Ili uwe mwalimu kwenye, yani uwe star kwenye mambo ya elimu, lazima upitie kwenye maengo mengine ya siasa, nini.
au afisa elimu
Yani vitu fulani hivi uongozi ndio utakuwa star. Au uchafue sehemu labda umezingua, umefukuzwa kazi.
uandiko na vyombo vikwa
Yani umefukuzwa kazi, yani ndio hivyo.
umebaka.
Umebaka mwanafunzi, yani serious. Kwa mwana, yani ndio hivyo, yani ndio mimi nikaachana na mambo ya ualimu. Kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa star. Na ili uwe star lazima uje kwenye mambo ya sanaa kama hivi. Ualimu ni ngumu bro. Yaani wewe mwalimu uwe star, lazima ufanye mabaya ndio utakuwa star. Mwalimu fulani abaka si nini? Kigoma. Mwalimu Ndaro afukuzwa kazi kwa ulaghai. Unaona vitu kama hivyo. Kwa kumpa mimba mwanafunzi ndio utakuwa star. Kuepusha yote hayo. Hebu nikimbilie zangu huko.
Au sio? Mimi nikushukuru sana bro, nimeenjoy interview nzuri sana. Na nataka sasa uniambie, umesema plani mwaka huu nataka uwe wa kwako. Kwenye engo ya mziki tulikuwa tujazungumzia huko, kwenye engo ya mziki kwako wewe, kwa wadada, kwa huu mwaka uliopita, unahisi kwamba nani alikuwa alifanya poa sana, alikutendea haki mwaka?
Zuchu.
Zuchu namba 1.
Ya, Zuchu katendea haki sana.
Na kwa wale wanaozungumza kwamba Zuchu bado kwenye ile recording label ya WCB ndio msanii bado anaibeba, yani kwamba hata Diamond bado kwa kuibeba.
Hapana, sio kweli. Zuchu mwenyewe mnamwona mkubwa kwa sababu ameanza kudate na Mondi. Ya, kama msanii wa Mondi akawa, yani Zuchu kama msanii wa Mondi akawa mkubwa. Kadeti na Mondi kawa mkubwa zaidi. Sasa kwa nini unasema anaibeba lebo kuliko Diamond? Kwa sababu Diamond anawekeza hivyo vitu vyote, kwa sababu yani ukisema hivyo kwa ni uongo, hata ukienda kwenye numbers huwezi kukuta Zuchu eti anashinda Diamond, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yeye ni mkubwa lakini huwezi kumfananisha na bosi wake.
Mimi nikushukuru bwana, tuishie hapo. Asante sana kwa muda wako bro.
Basi pamoja. Pamoja sana.
Yes sir.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.